Ni sifa ya at-tawjih wal irshad, ni sifa ya kutangamana na watoto wetu na kuwapa tahalimu na kuwapa mafunzo na kuwapa tawjihat na kuwapa taalimat na kuwapa maelezo na mwelekeo katika ulimwengu huu. Asiwe mtoto wako anaishi nyumbani pale ni kama ambavyo paka anavyoingia nyumbani na kutoka. Mtoto wako si paka. Kwa nini tunasema mtoto wako si paka? Kwa sababu paka nyumbani analishwa na anakunywa maji na yuwalala, alafu yotoka yuenda zake. Tahadhari na tahadhari tena tahadhari, usimgeuze mtoto wako kama walivyopaka. Mtoto anahitajia taujih. Yule mtoto ni mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa akili tangu siku alipozaliwa. Alimpa sama, akamjalia na basar, akamjalia na fuad, akamjalia na aql, akampa na qalb. Zote hizi ni ala na vipimo vya kuelewa maisha na mambo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kaa na mtoto wako, umweleze, umelimishe, umpe taujihat kama alivyofanya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Saa zote alikuwa akikaa na watoto wadogo akiwapa elimu. Soma hadithi zilizoko ndani ya Sunan, hadithi ngapi za Mtume alayhi salatu wasalam wanaambiwa watoto wadogo, hawaambiwi watu wazima. Ya ghulam, ghulam ni mtoto mdogo. Ya bunay, mtoto mdogo, wanaambiwa watoto wadogo. Inni uallimuka kalimat, mtoto mdogo anaambiwa ya ghulam inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha tajidhu amamak, idha ista'anta fasta'in billah, mpaka mwisho wa hadithi. Anaambiwa mtoto mdogo. Ni lini mara ya mwisho wewe kama baba ulikaa na mtoto wako nyumbani ukampa mawaidha, ukamweleza, ukafanya kazi hiyo bishaklin dauri, kwa kazi ya kuendelea? Sisi tunakaa na watoto wetu siku anapofanya makosa peke yake. Amekosea, unamkaa chini, unamketisha chini, unamweleza hii ni makosa. Tena wazazi wengi hawaelezi. Anashikwa mtoto, anatolewa ukanda ama kikoto au bakora, piga bakora pale sawa sawa, alafu ende zake. Ati ashalea mtoto, ati ashasimamisha tarbia ndani ya nyumba, bado umekosa, hujafuata manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama utatoa aina fulani ya taadhib au aina fulani ya kipigo, lazima kifuatwe na mawaidha. Au tumia mawaidha kwanza bilhikmati wal mau'izati alhasana. Jaribu umlee mtoto wako bila ya kutumia bakora, umweleze ajue hii kwa nini ni sawa na hii kwa nini si sawa. Leo kuna wazazi wengi ambaye walillahi alhamd anahakikisha kwamba mtoto wake yuwaswali, na mtoto akikosa kuswali yuampiga. Lakini tabu ni kwamba mzazi huyu hajakaa na mtoto wake kumweleza kwa nini mtoto wangu unaswali. Mtoto wake wa kike anamlazimisha avae hijab. Alhamdulillah, ni jambo la neema, ni jambo la kushukuriwa, lakini hajakaa na mtoto wake wa kike na kumweleza na kumfahamisha limadha yajibu alayki an tatahajabi, kwa nini na kulazimisha uvae hijab. Kaa hapa mwanangu, hebu kaa hapa binti yangu, leo nikueleze faida ya hijab ni nini, kwa nini unatakiwa ujitande. Ukifanya kazi hiyo ayuhal ab, basi hakikisha kuwa na dhamana kwamba mtoto wako ataivaa hijab, wewe ikiwa uko na ikiwa huko. Lakini siku utakaposimamisha hijab kwa fimbo na kwa bakora na kwa vita peke yake, mwanao nyumbani ataishia kuivaa hijab hiyo ili akuridhishe peke yake, na siku akitoka nje baba hayuko, atafanya anayoyataka kuyafanya, atavaa anavyotaka kuvaa. Ndio leo mnaona hali iliyoko leo katika mabarabara, wale watoto walioko barabarani, wale watoto wetu wa kike na mabanat Sio ati kwamba hawana mababa nyumbani, sio ati kwamba mababa zao nyumbani wanaridhia waawe mtoto wake wa kike amevaa namna ile ambayo umemwona amevaa nyumbani nje barabarani. La, ni kwa sababu imekosekaniwa at-tawjih wal-irshad wat-ta'lim fi al-bayt. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia sura nzima ikaitwa Suratu Luqman. Na asli ya kuwa ni Suratu Luqman ni kwa sababu ndani ya sura hiyo kuna haya ambayo tunayoyazungumza. Luqman alikaa na mtoto wake kama kawaida, akawa anampa mawaidha, akamwambia ya bunayya, ewe mtoto wangu. Anamsomea 1, 2, 3, 4, soma Suratu Luqman kurasa nzima juu mpaka chini, mawaidha ya Luqman anapewa mtoto wake. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al umur wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyika waghdud min sawtika inna ankara al-aswati la sawtu al-hamir. Lini wewe ulikaa na mwanao ukamsomea maneno haya? Kwa hivyo at-tawjih wat-ta'lim wal-irshad.